Watu wengi hawaelewi. Unapomwambia mtu tambiko, anasema mimi hainihusu. No, inamhusu kila mmoja. Ndio maana leo tunapoenda kuvunja, hata wewe ambao hujaenda kusimamia kwenye tambiko, unaenda kulipuka leo na kufunguliwa, kwa sababu wewe ndani, in one way or another, ulihusishwa. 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 Bwana Yesu asifiwe. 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 Oh, hallelujah. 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 Sasa nataka leo ujue kuna mambo ambayo tunaenda kupitia kwenye phase 1 ya leo. Nimesema leo ni sehemu ya kwanza tu ambayo nitaigusia ili niingie kwenye maombi. Alafu tutaingia kwenye sehemu ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utasema hiyo swala la kurithi ambao unasema nabii, mimi sijaenda wala sijatambikia wala sijafanya chochote kinachohusiana na hayo. No, kama baba alienda, kama mama alienda, kama babu alienda, kama bibi alienda, kama babu mzababu alienda, wote mnaohusika kwenye lile lango mnahusika. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba wewe uweze kuvunja. Je, hukujua kwamba ndani ya familia au ndani ya ukoo kuna kila mmoja ambaye ndani ya ukoo wao wana barabara fulani ya kupitia? Kama hujui, fuatilia sasa. Ndio maana wazee wa zamani, leo watu wanaoa tu kimjini mjini. Zamani ulikuwa huwezi ukaoa kimjini mjini. Unapotaka kuoa unaenda kwanza kwa wazee. Wazee wanakaa chini, wanauliza unaenda kuoa wapi? Oh, ni binti fulani, wa nani? Wa fulani, wa ukoo gani? Tayari watajua kwenye ule ukoo ni wafanyabiashara. Kwenye ule ukoo ni walimu. Kwenye ule ukoo, naomba elewa sasa. Ndio maana watu kama kuna mwalimu hapa, unaweza kumuuliza, utagundua labda kama sio babake mwalimu, mamake au mamake ni mjomba au babu au bibi. Kwa sababu ile channel inafanya nini? Inafuata. Watajua kwenye ule ukoo, hey, wale watu ni wezi. Kwenye ule ukoo, hey, kuna magonjwa aina fulani. Kwenye ule ukoo kuna vifo vya watu wanakufa kabla wakati wao. Mtu anasoma tu anafika elimu fulani, huyo amekata moto, huyo ameondoka. Kwenye ule ukoo ni wa mbea. Babu alikuwa mbea, bibi akawa mbea, mama akawa mbea, baba akawa mbea, na wewe pia cha mbea ukae utulii nyumbani. Sio kosa lako. Ametoka kwenye ukoo gani? Ametoka kwenye barabara gani? Haujasikia mtu anasema nabii niombe, au nasema na rafiki nashindwa kujizuia. Yaani anatamani aache lakini hawezi, kwa sababu kuna karoka kurithi kako ndani mwake kaumbea. Kwa hiyo hata ukimwambia neno ametulia, anasikia tu mguu unamwasha. Ukimwacha nafasi kidogo amechomoka, anatupeleka taarifa sehemu nyingine, kwa sababu ni roho iko ndani mwake. Sio kwamba anapenda, lakini kuna roho imemfunga. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna roho tunaita inheritance ambayo mtu anarithi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unakuta upendi, lakini naturally inakaa kwako tu. Tunaita ni asili ya mtu. Asili ya nini? Ya mtu ambao nakuletea wewe mwana moto lao. Kuna mambo ya asilia ambayo hayawezi yakatoka kwako mpaka uje kwenye damu ya Yesu. Mpaka uje kwa Yesu. Kuna mambo ya ukoo ambayo hayawezi yakafutika kwako mpaka uje kwa damu ya Yesu. Biblia kwa kitabu cha Ufunuo inasema kwamba wao kwenye paji za uso zao wamewekea alama, wamewekewa alama ya damu ya Yesu. Wakipita njiani wanaona damu ya Yesu, na yale mapepo yanakataa, hayasogei, kwa sababu kwenye paji za nyuso zao kuna alama. Ndugu yangu, lazima upate alama kuanzia leo. Lazima upate alama kuanzia leo. Lazima upate alama kuanzia leo. Lazima upate alama kuanzia leo.
Lazima upate alama kuanzia leo. Kwenye Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17, maandiko anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Kuna wakati sasa ambapo inabidi utoke kwenye mambo ya kale, mambo ya kale ya mababu, mambo ya kale ya mabibi, mambo ya kale ya mama, mambo ya kale ya baba, na ufanyike kuwa kiumbe kipya. Kwenye kitabu cha Yohana, Yohana anasema kwamba kwenye Yohana 1 kwamba wote waliomkubali, wote waliompokea walipewa kibali, walipewa nguvu ya kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kuna habari njema siku ya leo, kila mmoja atafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Hautakaa kwenye hukumu tena, hautakaa kulaumiwa tena, hautakaa kusema tena, kwa kuwa ya kale yamefanya nini? Yamepita. Tunakuja kwenye eneo sasa ambapo tunataka tuanze kwenye tukio na sources za inheritance, za urithi, za kurithi au maroho, za kurithi au maroho. Kumbuka, kama wazazi walifanya dhambi, na wewe pia utahusika. Haleluya. Sasa tunahitaji tuelewe kwanza kabisa mark ili eneo. Kwenye kitabu changu hiki nimejaribu kuonya wengi kwamba huwezi ukatoka kwenye hayo mapito na roho za laana za ukoo, mila na desturi na mengine yote waliofanya wao katika mitambiko na mizimu, mpaka wewe kwanza uamue kutoka. You must first decide to go. Lazima kwanza uamue kwenda, utoke. Lazima kwanza uamue nini? Kutoka. Hauwezi ukahesabiwa kwamba umefanikiwa bila wewe kufanya nini? Kutoka. Mungu alipohitaji kujenga taifa kwa Abrahamu, ilibidi Abrahamu atoke Uru. Na Mungu akamwambia, toka umwache baba yako, umwache mama yako, uache ndugu zako, uondoke ili uje kwenye nchi ambayo nitaichagua nikwambie. Lazima uamue, kwa sababu unapokuja kwenye masuala ya wokovu, masuala ya kuokoka yanahitaji uamuzi wa ndani, sio kusukumwa, sio kupelekwa. Ni wewe mwenyewe uwe na nguvu ambayo itakusukuma ndani mwako. Waefeso 3:20, ambayo itatenda maajabu kuliko hayo unaokumbuka, itakayoweza kutikisa milima, itakayoweza kutikisa mabonde na kufungua njia kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea kuhusu inheritance, kukurithi, napoenda kumalizia, na mnielewe sasa. Usije ukasema unajua mimi nimezaliwa kwenye familia ya maombi. No. Familia ya maombi, lakini wote mnabeba mzigo wa mapito fulani. Nimejaribu kufuatilia sana kwenye maisha yangu ya Ukristo kwa miaka yangu 10 na nikiwa nafanya kazi ya unabii. Nimegundua mengi sana. Tena wenye mapito wengi, wengi unakuta wako ndani ya Ukristo, ndani ya Wakristo. Wakati fulani nilikwenda kwa mtumishi mmoja wa Mungu, nikaingia naye nyumba, nikakuta mtumishi akalia, akaniambia, nabii, nabeba mzigo mzito ndani ya nyumba. Nabeba tu mimi kwa uchungu, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi nikasema nje, lakini nakonda kwa sababu ya mke wangu. Na akaniambia, nakwambia wewe kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, unisaidie nabii wa Mungu, na mzigo mzito ndani ya ndoa yangu. Akaniambia napoamka kuja kanisani, saa nyingine napewa uji ambao hata huna sukari. Na sukari naficha kabatini. Napokuja nakuta watoto wamewapikia wamekula haraka haraka, alafu mimi analetea matembele, analetea vitu vya ajabu niweze kula. Lakini tukija kanisani, tunapoingia pale kwenye madhabahu, tumevaa kitenge, tunapendeza, tunasalimia Wakristo, tunawapungia, tunatabasamu. Tunaporudi nyumbani ananifinya menuna. Tunapoenda kulala anakimbia kujifungia kwenye chumba cha watoto. Nikasema Mungu nisaidie. Mungu ananiambia, Baraka, hamna tatizo hapa. Tatizo ni kurithi hapa. Huyu mwanamke amerithi haya mambo. Yeye mwenyewe hataki. Anapokaa anaumia, lakini kwa sababu hiyo roho yeye ni nge, anawasili wa nge, hawezi akazuia. Anahitaji ile sumu itolewe ili aweze kuzuia atoke kwenye mapito. Nikamwambia mama, sio kwamba unataka haya, huyataki. Akaanza kulia machozi. Akasema, nabii, najaribu lakini nashindwa kujizuia. Kuna kitu kinafika tu kinaniga hapa, inanipa hasira.
Akasema nami, ambapo yeye akakiri kwamba kumbe kwa mama yake alikuwa na tabia hiyo. Mama yake alikimbia akaacha mume akaondoka tu. Bibi yake pia alikuwa na tabia kama hiyo. Alikuwa na tabia kama hiyo. Pia akaacha mume akaondoka. Na wote ndani ya familia walibeba tabia kama hiyo kwenye ukoo. Kwa hiyo ni kitu ambacho walikirithi kwenye ukoo wao. Walikibeba kwenye ukoo wao, walikichukua kwenye ukoo wao, walikuwa nacho. Katika Biblia utagundua watu ambao walimtesa sana Paulo mtume walikuwa ni Wakorintho. Kwa sababu Wakorintho walikuwa na roho za kurithi. Na ukisoma Biblia sawa sawa utagundua watu ambao Paulo aliwaonya kila wakati walikuwa ni Wakorintho. Kila wakati Paulo akija anakuta alichowafundisha hawatekelezi. Kwa sababu walikuwa na asili ya kwao, walikuwa na miungu ya kwao, walikuwa na miungu ya kwao, miungu ya kwao walikuwa wanatoa hata sadaka ya watoto wakiwa wazima kwenye moto. Wanavua nguo, wanacheza uchi. Ilikuwa ni utamaduni wa Wakorintho. Kwa hiyo Paulo akiwafundisha habari njema ya Kristo, anapoondoka tu kwa Wakorintho, wanarudi kwa Mungu wao, wanarudi kwenye utamaduni wao. Ni vigumu sana kumwokoa mtu ambaye baada ameshikilia utamaduni wake. Kila mwezi wa 4 anapanda basi kwenda Moshi, anataka atambikie, anataka aende achinje kale kambuzi. Ni vigumu sana kuweza kumkamata mtu mmoja ambaye kila mwaka anataka aende Karatu ili aende kwa yule dondocha ahesabu mawe mbele yake. Ni vigumu sana. Ndio maana maandiko anasema tokeni katikati yao. Tokeni katikati yao. Kuna namna ambayo lazima tuongee ukweli Bwana, hata kama ikiuma, lakini itakuweka huru. Maandiko anasema utaijua ile ukweli na itakuweka kuwa huru. Oh, haleluya. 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 Ndio maana Mungu akaonya kwamba ukiwa vuguvugu atakutapika. Anahitaji uamue kuwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo akiwa anaongea na mtoto wake wa kiroho Timotheo, anamwambia Timotheo, imani ulionayo niliona kwa bibi yako Eunike. Anamuonya, anamwambia, na pia nikaiona kwa mama yako, na leo naiona pia kwako. Ina maana imani aliyochukua Timotheo mtoto wa kiroho wa Paulo imetoka, imerithiwa, ilikuwa kwa bibi, ikatoka ikaja kwa mama, na yeye pia akaja akaipokea. Kuna mambo ambayo usipoangalia kwenye masuala ya kiroho yanarithiwa. Yanarithiwa. Kuna mambo ambayo wewe ukiamua leo, bila wewe huenda ukoo wako ungeangamia. Lakini ukiamua leo unaweza ukaponya ukoo wako. Ukiamua leo unaweza ukabariki ukoo wako. Ukiamua leo unaweza kuonekana kwa ajili ya ukoo wako. Oh, haleluya. Kwenye kitabu cha Yeremia 5 mstari wa kwanza, Mungu akasema kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo. Kupitia mtu mmoja. Mungu hahitaji watu wengi kwenye ukoo. Wewe peke yako leo unaweza ukasimama kwa ajili ya ukoo wako, na Mungu akaokoa huo ukoo, akaokoa huo mji. Anasema yuko wapi mtu mmoja atakayesimama kwa uaminifu, atakayesimama kwa uadilifu ili aokoe huo mji? Leo hii wewe umekuja hapa kama mwakilishi wa ukoo wako, ili ukoo wako ufunguliwe siku ya leo, familia yako ifunguliwe kwa siku ya leo. Yes, walienda kwenye mitambiko. Yes, walienda kwenye mizimu, lakini kupitia wewe leo wanafunguliwa, wanafunguliwa, wanaenda kuponywa katika jina la Yesu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napomalizia, nataka niguse kwenye eneo la kurithi. Eneo la kurithi ndio nitaligusa siku ya leo. Baada ya utangulizi nitagusa siku ya leo eneo la kurithi wa dakika 5, alafu tuingie kuanza kubomoa maroho. Tuingie kuanza kubomoa maroho. Tuanze kubomoa maroho.
Kwa sababu naona kuna maroho yaliyokaa ndani mwako. Kuna maroho yaliyokaa ndani mwako, sio ya kwako, lakini babu alienda kwa mganga, bibi alienda kwa mganga, ndugu yako alienda kwa mganga, baba alienda kwa mganga. Wengine mlizaliwa kupitia maroho ya uganga. Leo hii Mungu anataka kuokoe, utoke huko, utoke huko ili maisha yako yafunguliwe. Oh Yesu, umejaribu kufanya biashara, haujaona mafanikio. Umejaribu ajira, pesa ikae mikononi mwako, kwa sababu kuna kamba inayokufuata wewe, inaenda kutoka leo ili uweze kufunguliwa. Oh hallelujah. Mmechoka, mnaruhusu niweze kugusa tu ile eneo? Mnaruhusu niguse ile eneo? Asanteni sana kwa usikivu wenu. Sasa sikia kwa makini. Kwenye eneo la kurithi, Biblia inatuambia wazi kwamba walichofanya wazazi wako wewe umelibeba. Walichofanya wazee wa ukoo wewe umelibeba. Huwezi ukakwepa hilo. Huwezi ukakwepa hilo. Oh hallelujah. Kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa 7. Kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa 7. Wewe unaandika notes za kubariki sana. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama una notes, jitahidi upate ikanda ili iweze kubariki kwa nyumbani. Kuna mambo ambayo yatakufungua sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa 7, maandiko yanasema hivi: baba zetu walitenda dhambi. Baba zetu walifanya nini? Walitenda dhambi, hata hawako, wamekufa, wameshaondoka. Babu mzababu, babu mzabibi walishaondoka. Biblia inasema na sisi tumeyachukua maovu yao. Tumeyachukua nini? Maovu yao. Waliotenda dhambi ni wengine, waliochukua maovu yao ni watu wengine. Unaweza ukajilaumu sana, unasema mbona mambo yangu hayaendi sawa sawa? No, kumbe kuna jambo la laana, kuna jambo la kufuru alifanya babu, alifanya bibi. Maandiko yanasema na sisi tumebeba maovu yao, tumebeba mapito yao, tumebeba laana zao, tumebeba shida zao, tumebeba yale yaliyokaa kwao, yale ambayo waliwatesa. Wanalia usiku, wanalia mchana, nasi tunalia usiku, tunalia mchana. Nahitaji nikusaidie kidogo. Angalia hata kwenye maisha ya kawaida. Kama bibi aliishi labda bila mume na mtoto, utashangaa mtoto mama pia aliishi bila mume na mtoto. Au naongea uongo? Na we pia utashangaa unapata mtoto una mume na umeridhika. Kuna wakati unakaa mpaka unasema, kwani nini? Sitatuza mtoto wangu mwenyewe. Sitamlea mwenyewe. Ni kusudi la Mungu. Ni kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kwamba Adamu mwenyewe alishindwa mpaka Mungu akampa Hawa akacheka. Unaposema mimi sihitaji mume kwanza, mimi na kazi yangu mimi siwataki kwanza, mimi nawajibu vibaya. No, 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 sio kuwajibu vibaya. Fuatilia kwenye mila, fuatilia kwenye ukoo. Oh, hallelujah. Hallelujah. Paulo alipotaka kujua imani ya mtoto wake wa kiroho Timotheo, ilibidi aanze asearch historia. Kwenye Timotheo wa pili nadhani 1, alibidi afate historia. Akagundua kwa bibi yake Timotheo alikuwa na imani hiyo, na kwa mama yake Timotheo alikuwa na imani hiyo. Na ikaja kwa nani? Kwa Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uelewe sasa haya mambo tunapougusa kwa undani yatakugusa wewe, huenda ndani ya maisha yako leo yatakuumiza, lakini mwisho wa safari utabarikiwa. Utaniambia nabii, sasa nabii, unajua mimi ni mwanamke tu, nimeolewa tu kwenye hiyo boma, kwani nanihusu? Mabalao si ya kwao. Nani kakudanganya? Nani kakudanganya? Kwenye ulimwengu wa roho, mwanamke unapoacha wazazi wako, mwanamume unaacha wazazi wako, mnakuwa mwili huu. Na ndani ya mwili mmoja wote, miungu ya kwao, miungu ya kwenu, mnaunganisha. Kama wao walikuwa na maroho fulani, unayabeba. Na watoto wako wanabeba. Wanarithi kutoka kwa mama, ukoo wa mama, wanarithi kutoka kwenye ukoo wa baba. Utasema nabii naongea nini? Hata nikupashe kidogo kibiblia napoenda kumalizia. Haleluya. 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 Nikupashe kidogo napoenda kumalizia nikuombee siku ya leo. Oh haleluya. Nasikia roho wa Mungu akiwa ameshuka mahali hapa. Nasikia uwepo wa Mungu ukionekana mahali hapa. Nasikia mtu mmoja anafunguliwa siku ya leo. Naona malango yakifunguliwa kwa mtu mmoja siku ya leo. Roho za urithi huwezi ukakwepa. Naomba nikusaidie kidogo. Kama unataka nijue, unapoleta mwanamke ndani ya familia, ujue umeleta na miungu ya kwao pia ndani ya familia. Mara nyingine nawashauri sana watu kwamba unapooa au kuolewa, heri muingie kwenye ukombozi kwanza.
Mtoke kwenye urithi mlizochukua. Unaelewa sawa sawa? Unaelewa sawa sawa? Ngoja nikusaidie kidogo. Abraham kwenye Biblia alimuoa mwanamke anaitwa Sarai. Sarai kwenye ukoo wao walikuwa na roho ya usaliti, na roho ya uonevu, na roho ya kudanganya, na roho ya kunyang'anya haki. Abraham alipomleta Sarai akawa na ile roho. Wakati Mungu anasema na Abraham, anamwambia Abraham toka nje usiku wa manane. Anamwambia tazama nyota. Sarai alikuwa anasikia yote. Abraham alikuwa anamwambia, lakini hakuingia kwake kwa sababu roho ya familia yao ilikuwa ni roho ya kusaliti, roho ya kutokufuata haki, roho ya kutofuata maagizo ya Mungu. Biblia inasema wazi kwamba Sarai akaenda kwa Abraham akamwambia, baba, umeshakuwa babu wewe. Angalia pembeni kuna Hagari mtumishi wangu, mjakazi wangu, ona alivyo mzuri, ona anavyopendeza. Muone anavyopendeza. Kamchukue basi. Haya mambo ya Mungu usiyasikilize bwana. Sikiliza ya kwetu. Sasa nini? Naomba ufuatilie kwa makini ninachokufundisha. Usipotee kwenye point. Ambaye sikiliza ya kwetu. Abraham akaacha mambo ya Mungu, akamfuata mambo ya Sarai. Fuatilia Biblia yako sawa sawa. Soma kwenye hicho kipengele. Alipofuata Mungu hakusema naye muda wote. Amechukua Hagari, Mungu aliacha kusema naye. Miezi 9 Hagari na ana mimba akajifungua, Mungu hakusema na Abraham. Alimwacha Abraham kwa sababu Abraham alikuwa amebeba ya Sarai. Ishmael amezaliwa kwa sababu kuna roho ya usaliti, roho ya ukufilisi, roho ya kutotenda haki, roho ya uonevu. Sarai akaibuka. Usipomtoa huyu mimi sikuelewi. Mfukuze huyu. Abraham ukaliki nyumbani. Napiga picha, huenda alikuwa anakaa pembeni mwa kitanda. Usipofukuza asubuhi. Fuata hii picha sawa sawa. Yakamchosha Abraham akasema, hey, Hagari, Ishmaeli na wafungashia, ondokeni. Atasikia sawa sawa. Sikia sawa sawa. Sikia vizuri usipotee. Isaka amekuwa. Isaka amekuwa. Lakini kabla Hagari anapotoka, Mungu anarudi sasa kwa Abraham, anakuta Abraham analia. Ana uchungu. Ishmael ameenda mtoto wake. Anamwambia sikia, turudi kwangu tufanye agano upya. Wakati unataka tufanye agano upya, utoke kwenye mila na ukoo na desturi yaliyoletwa na Sarai. Hivyo ingia kwenye tohara, iwe ni ishara. Ishara ya agano kati yangu na wewe. Anamwambia Abraham, japo ni mzee, unaenda kuingia kwenye tohara na watoto wote wa kiume. Na Mungu ameandika iwe ni agano, agano. Agano. Huwezi ukatoka kwenye mambo ya mitambiko au mambo ya maroho bila kuingia kwenye agano. Ndio maana leo tunaenda kuingia kwenye agano. Nawaambia mamia watu mliokusanyika hapa na nyie mnaonisikiliza huko, mna lazima utoke kwenye agano. Bila kuingia kwenye agano na Mungu, utoke kwenye agano uliokuwa nao na mababu na mabibi, hauwezi kufunguliwa. Sasa cheki, fuatilia vizuri. Nimesema usipotee, fuatilia vizuri. Isaka amekuwa, ameshazaliwa, amekuwa. Isaka anapokuwa, wakati umefika aweze kupata mke. Wanasema twende kwa wajomba wake. Twende kwa wajomba zake. Twende kwa wajomba kule nyumbani kwao Sarai, tukamchukulie mke. Wanaenda kwa wajomba, wanamkuta Rebeka wa familia na ukoo wa Sarai. Maana maandiko anasema alienda nyumbani kwa nani? Kwa wajomba. Rebeka ambaye asili yake ana roho ya kurithi ambayo Sarai alikuwa nayo, ambaye ni roho ya usaliti, roho ya uonevu, roho ya kuonea, roho ya kutokubeba haki. Wanazaa watoto wawili, maandiko yanasema mmoja mkubwa anaitwa Esau, wa pili anaitwa Yakobo. Sasa cheki huu mchezo, ile roho inavyorithi na inavyofuatilia kwenye kamba.
Wamekuwa wakubwa. Maandiko yanasema Isaka alikuwa ameshakuwa mzee na macho yake yameanza kufunga. Akamwita mtoto wake Esau. Akamwambia, nenda ukanichinjie, mletee mnyama ili nikubariki. Roho ya usaliti, sikia. Rebeka akasikia. Akakimbia akaenda kwa Yakobo. Akamwambia, sikia yanayojiri kule. Isaka anabarikiwa. Hivyo naomba sasa hivi ufanye mambo ninayokuambia mimi. Tukapika chakula kitamu. Alafu nitakuvalisha mavazi ya nani? Mavazi ya nani? Roho ya usaliti. Roho ya usaliti. Kilichokuwa kwa Sarai kinarudi pia kwa nani? Kwa Rebeka. Yakobo analia, anasema, lakini naogopa baba akigundua, asema wewe laana yote nibebe mimi. Nibebe nini? Mimi. Kwa Rebeka, kwa Sarai, kwa hivyo hivyo kwamba wewe acha mimi ndio niamue bwana, mchukue Agari. Ambaye nitabeba mimi. Mimi ndio controller, nimetoka kwenye ukoo unaofanya mambo, ukoo ambao unaweza ya mambo, ukoo ambao unahimili ya mambo, niachie mimi mtoto wangu. Roho ya usaliti. Yakobo akajikuta amejiunga na mama yake kwenye ile roho. Sasa cheki hiyo roho inavyozidi kusambaa kwenye ukoo, inavyozidi kurithiwa. Sema nabii unaongea nini? Ngoja nikupashe kidogo. Sikia. Yakobo anakimbia. Anapokimbia anaenda kwao mama yao, kwao mama yake, kwa mjomba wake anaitwa Labani, ambaye ni ukoo ule ule. Wamebeba maroho yale ya kurithi. Anapofika kwa Labani anakuta pale kuna mabinti wawili wazuri. Yakobo ana fall in love na mmoja, anampenda. Labani anasikia, ambaye ndio ametoka kwenye roho ya usaliti, roho ya kutokutenda haki, roho ya kudanganya, roho ya kufilisi na yote hayo. Anamwambia sawa sawa, mtoto wa dada yangu, hebu fanya kazi sawa sawa kwa miaka kadhaa, alafu nikupe unayempenda. Anaingia anafanya kazi kwa bidii. Yakobo anafanya kazi kwa jasho. Akiamka asubuhi akiona yule binti anasema, sabuni ya roho, acha nifanye kazi kwa bidii, acha niweze kuchunga mifugo kwa bidii, nipewe mke wangu. Wakati ulipofika, sikia roho ya kusaliti, ya usaliti. Wakati ulipofika, the Bible says, Biblia inasema harusi kaandaliwa. Harusi kaandaliwa. Harusi kafungwa. Yakobo kuingia chumbani, anafungua uso wa mke wake ili amtazame, anakuta amewekewa mke mwingine. Amepewa mke mwingine. Analia, anasema she is not the one, sio yeye. Anakimbia kwa Labani, anasema mbona umenisaliti? Mbona umenidanganya? Mbona umetenda haya? Mbona umefanya haya? Anamwambia basi fanya tena kazi alafu nitakupa wa pili. Naomba nielewe. Ile roho hawakulivunja. Hawakulivunja. Kuna kumvunja kongwe kwenye shingo. Usipong'oa kongwe kwenye shingo utajikuta unarithi hayo mapito na balaa. Utasema naongea nini? Yakobo hakuivunja, alitoka kwa mama yake akapuchukua kale karoho. Utasema naongea nini? Nenda uangalie mfainali ilikuwaje kule Misri. Mtoto wake Yusufu amekuwa waziri mkuu, amekuwa na cheo, amekuwa mtu mkubwa anayeheshimika Misri nzima. Amepata watoto wawili wa kiume. Baba yake Yakobo amechoka, anataka kufa sasa. Ameshakuwa mzee. Yule aliyechukua roho ya urithi kutoka kwa mama yake ambao ni Rebeka, sasa ameshakuwa mzee. Yusufu anapeleka watoto wake wawili aweze kuwabariki. Alafu Yakobo anafanya jambo ambalo halieleweki, anabadilisha mikono yake. Yusufu anajaribu kutoa, baba umekosea, sema no no, huu ni utaratibu wa ukoo, utaratibu wa familia. Mwenye haki ananyang'anywa haki yake, anapewa mwingine.
Mwenye haki ananyang'anywa haki yake, hivi anabadilisha mkono wake hivi, mdogo ndiye apokee mibaraka na mkubwa asipokee nini? Mibaraka. Kwa nini? Ni asili ya ukoo, asili ya hiyo roho. Wakati umefika sasa tuondoe maroho ambayo amekuwa ni asili yetu. Tuondoe maroho ambayo amekuwa na asili yetu. Kama kwenye ukoo wenu wamesema hamna atakayesoma, unaenda kusoma. Kama kwenye ukoo wenu wamesema hamna atakayejenga, unaenda kujenga. Kama kwenye ukoo wenu wamesema hamna atakayefanikiwa, unaenda kufanikiwa. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Oh, hallelujah. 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 Na mwelewe sasa, hayo si mambo ya kuchezea. Ni mambo mazito kwa ulimwengu wa roho. Ni mambo mazito. Kuna kung'oa kongwe. Sasa nakuja kwenye eneo lingine ambalo ni muhimu sana. Napofunga eneo ambalo katika kurithi roho za kunyimwa haki ndani ya ukoo. Hivi hamjui kwamba wanapotambikia mtu, wewe unafanya tu, tumeitwa na kaka mkubwa, ametoka Dar, amesema wageni pia watakuja, tunaenda Moshi. Jiulize kwanza, kaka mkubwa amekuja kuchinja mnyama akiwa na makusudi gani? Niliwaambia jana watu wa Moshi na waliripuka sana, wengine wakakubaliana mimi. Amekuja kuchinja mnyama akiwa na makusudi gani? Hivi hujui kwamba wanaotambikia kabla hajaja wanatafuta mwenye uwezo ndani ya familia huko, au nimeongea uongo? Wanamwambia sasa rekebisha mambo, tunaenda kufanya vitu. Anasema basi nawapa posho fulani ili wanapofanya yale mambo wachukue nyota na mambo ya watu pale wampatie yeye. Unakuta wengine ndani ya ukoo mnakuwa watumwa wa watu wengine. Hata umeolewa bado wewe ukikaa unaongea watu maneno matatu manne na wenzako, kaka yangu ana pesa da, namuomba nitumie hata laki, anitumii. Akitumia 10,000 nataka usujudu mpaka unadhani umepewa bilioni. Au naongea uongo? Naongea uongo? Sio kusudio la Mungu kwamba watu wengine wasibarikiwe ndani ya familia. No, sio kusudio la Mungu. Watu wote wanatakiwa wapokee mibaraka. Haukujua kwamba hiyo tabia na asili ipo, ni biblical, iko ndani ya Biblia. It's biblical, it's biblical. Haya mambo ya kunyimwa haki na kunyang'anywa ndani ya familia, it's biblical. Kwamba wengine wakandamizwe kwenye familia, wengine wainuliwe. Kuna siku nilifanya maombi fulani, mapepo yakaripuka kwa mtu mmoja, yakapiga kelele, yakasema sisi tumetumwa kwake ili mmoja wa familia, tumeambiwa kupitia mitambiko, mmoja wa familia ndiye ainuliwe, habariki wengine. Kuna usemi sasa wengine wanausema sana mjini hapa, hawajui kwamba mnausema usemi wa vifungo. Kwa mnajua kwenye familia sio wote watabarikiwa. Kuna wengine hao mjasikia usemi kama huo. Kuna wengine watabarikiwa ili wainue wengine. Nani kakudanganya? Nani kakudanganya? Nani kakudanganya? You all deserve to be blessed. You all deserve the blessing. Abundant blessing inside your family. Wote mna haki. Wote mna haki. Wote mnastahili. Lakini unakuta kuna mwingine ambao wa mapepo akasema sisi nilipoambia mnatoa, sema sasa jameni usitoe nabii wa Mungu. Mapepo anasema unajua kupitia nyota yake tumejitahidi, tumemjengea mama yake nyumba, tumewajengea ndugu zake, tumewasaidia, hata yeye pia tulimpaka mtaji wa milioni ya akala. Wewe umefurahi tu. Kakaangu anipe mtaji. Yeye alipataje kwa nini usipate? Hello? Hello? Unakuta ndani ya familia mmekusanyika wote, mmeenda familia. Mwingine anaposhuka pale ni mdogo wa tano, lakini mnampokea kama Mungu. Au nimeongea uongo? Kama Mungu, hata akiongea mabaya mnaheshimu tu. Hata wazazi hawaongei. Wewe ufanye kosa uone, utafinywa mpaka sikio na uzee wako. Wewe rudi mjini huko unaleta balaa. Lakini yule kwa na pesa, wazee. Hello? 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 Unakuta mwingine amekuwa kama Mungu wa familia.
Anaamlia familia anavyotaka yeye, anasema anachotaka yeye. Hata iwe ni mbaya, hamna anayepinga kwa sababu yeye ndiye amefunguliwa. Nani akudanganya? Ngoja nikwambie mambo yapo kwenye familia. Kuna watu ambao wameenda kwenye mitambiko, wameenda kwenye maroho, wameenda kwenye maagano kwa ajili wao wainuliwe, wengine wabaki chini. Ujue leo. Kuna baba mmoja nilimwombea, ni Msukuma. Alikuwa na shida, hana pesa, wanaishi kwa shida na mama yake. Akaniambia nabii, akarudisha historia way back. Akaniambia nabii, tulienda watatu kutoka kijijini kwetu kwenda kutafuta utajiri Shinyanga kwa mganga mkubwa wa ukule. Yule mganga alipofika kwake akatuambia, vijana mmekuja, mna kifua cha kupata utajiri? Tukasema ndio. Akasema basi chukueni panga kila mmoja, zungukeni hapo nyuma ya nyumba kuna migomba, kila mmoja akate, alafu mje humu ndani. Anasema alipoenda amenyanyua tu panga, anaona ni mama yake ndio mgomba, mama yake ndiye amesimama mbele yake. Akaacha. Akajaribu tena, ni mama yake, akaacha. Akajaribu tena, mama yake akasema siwezi, mama yangu mpendwa. Mwenzake jirani yake akajaribu, akafumba macho akakata. Mwingine pia mwenzake akakata, yeye akasema Waliporudi mganga akamwambia, wewe usiingie ndani, wewe ondoka, sikutaki, ila hao waingie ndani. Waliporudi wanasema walipo kijijini wakuta majumba yale mawili kuna kilio kila mmoja, ndugu ameshakufa. Ndugu amesema nini? Nataka uelewe kitu ambacho nataka nikwambie. Leo tunaenda kuvunja maroho ambao wengine mmepokea ndani ya familia kwa sababu ya mtu mwingine ndani ya familia. Tunaenda kuyavunja leo. Tunaenda kuyavunja leo. Mwingine umejaribu, unafanya biashara mandazi, vitumbua, hamna maendeleo yote, haupati pesa. Umeajiriwa, mwisho wa mwezi huna hata shilingi 100. Unajaribu huoni haki yako, mafanikio yako yamefungwa kwa sababu wamekufunga usifanikiwe. Na habari njema siku ya leo unapofunga, kila mmoja aliyekamatwa anarudishiwa mafanikio yake katika jina la Yesu. Maombi ya leo ni maombi mazito, ni ya kumtoa nyoka kwenye pango na kumuua. Oh, haleluya, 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 haleluya. Unasema naongea nini? Ngoja nikupatie mfano wake. Fungua kitabu cha Mwanzo, itakuwa ndio fungu letu la mwisho. Fungua kitabu cha Mwanzo 27. Mwanzo 27. Itakuwa ndio fungu letu la mwisho. Mwanzo 27. Baada ya Yakobo kubarikiwa na Isaka, Esau aliporudi alilia. Esau alilia alipogundua kwamba Isaka amembariki Yakobo. Nataka usikilize maneno ya uchungu yaliyosemwa na Esau. Kuanzia ule mstari wa 34, Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, baba yangu. Akasema, nduguyo amekuja kwa hila, kwa sababu asili yao ni hila, wamekuja kwa hila, akauchukua mbaraka wako. Akasema, mstari wa 36, je, haukuitua Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi mbaraka? Mstari wa 37, Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako. Na hapo nielewe sasa. Kuna watu ndani ya familia ambao unakuta wamefanywa kuwa mabwana wa wengine ndani ya ukoo. Au nimeongea uongo? Wamekuwa mabwana wengine ndani ya ukoo, ndani ya familia. Anapoingia wengine mnatetemeka wote. Kinachouma wengine mpaka mmeolewa na mabwana wenu, lakini mnamtetemekea huyo bado, kwa sababu amefanywa kuwa nini? Kuwa bwana. Anasema, nimemfanya awe bwana wako, na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake. Ndugu zake wote Mpa wawe watumishi wake. Kwa hiyo unakuta wewe ndani ya familia umewekwa kuwa mtumishi wa mwingine, mnashangaa anafanya mambo ya ajabu mara nini, lakini mko watumishi wake mpaka atamke neno mnamsikiliza. Unakuta hata yule mzaliwa kwanza wa familia haongei jambo. Haongei jambo. Kwa sababu amekuwa mtumishi wa nani? Unanisikia sawa sawa? Haleluya. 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 Mmechoka? Mmechoka? Mpungie Yesu mkono kama unapokea jambo kwenye maisha yako. Sasa sikia, cheki, cheki napomalizia, sikia. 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 Anasema kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza, nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Esau akamwambia babaye, huna mbaraka mmoja tu baba, una mbaraka mmoja tu babangu? Unibariki mimi nami babangu. Esau akapaza sauti yake akilia. Sasa sikia maneno ya Isaka anapofunga. 39 mstari wa 39. Isaka baba yake akajibu akamwambia, sasa sikia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbinguni unaotoka juu. Mstari wa 40, kwa upanga wako wewe utaishi. Unajua tatizo ni moja, uelewe. Unakuta yule ambaye mnamsema amebarikiwa ndani ya familia hata hafanyi kazi kubwa, lakini ana mbaraka, si ndio? Wewe unaamka saa 11 unateseka, lakini una hata nini? Atamia, kwa sababu unaishi kwa upanga wako, unaishi kwa uchungu wako, kwa mapito yako, kwa mapito yako, to survive, to survive. Yeye mnamsikia kule alilewa juzi kwenye baa mpaka amebebwa. Lakini wewe unaingia kanisani unapiga pambio hapa mpaka unachoka. Mpaka unachoka. Enedi anajaribu kuongoza upambio mpaka unachoka, lakini unarudi nyumbani una njaa. Kwa sababu moja tu. Biblia inasema wanaangamia watu wangu kwa kukosa maarifa. Wakati umefika upate maarifa leo, tuweze kudai kile ambacho ni cha kwetu. Sasa sikia maneno ya uchungu haya. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo. Sasa sikia maneno ya mwisho haya ambayo nayatoa kwako. Na itakuwa utakapoponyoka. Na habari njema, kuna kuponyoka. Kuna kuponyoka. Kuna kuponyoka. Kuna kuponyoka. Kuna mtu mmoja leo anaponyoka, anatoka kwenye laana hizo. Kuna kuponyoka. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Anasema na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwe lake katika shingo yako. Na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwe lake katika shingo. Baba amenituma siku ya leo, mtu mmoja aponyoke na avunjwe hiyo kongwe iliyokaa kwenye shingo, iliyomtesa kwa miaka nenda rudi, iliyomfunga kwa miaka nenda rudi. Wakati umefika leo liondolewe. Wakati umefika leo liondolewe. Wakati umefika leo liondolewe. Wakati umefika leo liondolewe. Inauma unapoingia kwenye eneo hili. Kila mmoja chukua sekunde kadhaa, waza juu ya maisha yako. Hebu angalia maisha yako unayoishi ni halali. Angalia, fuatilia, fuatilia. Fuatilia ndani ya sekunde kadhaa. Fuatilia tu maisha yako. Ni halali unavyoishi. Ni halali unavyoishi. Ni halali unavyoishi. Fuatilia. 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 Ni halali unavyoishi. Ni halali unavyoishi. Fuatilia. Ni halali unavyoishi. Fuatilia. Fuatilia. Ni halali unavyoishi. Fuatilia. Chukua muda, chukua muda wako, chukua muda wako, fuatilia kwa undani. Fuatilia kwa undani. Fuatilia kwa undani.
Fuatilia kwa undani. Angalia maisha yako unapoishi ni halali. Check maisha yako, check maisha yako. Leo tunaenda kuvunja kongwe lililokaa kwenye shingo. Tunaenda kung'oa kongwe iliyokaa kwenye shingo. Tunaenda kukutoa huko ulipowekwa. Unaenda kuponyoka siku ya leo. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3. Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3. Maandiko yanasema, kwa maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Na silaha za vita vyetu si za mwili, ni za kiroho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Zina uwezo hata kuangusha ngome. Tunaenda kuangusha ngome siku ya leo. Tunaenda kuangusha ngome siku ya leo. Tunaenda kuangusha ngome ya mila, ngome ambayo limewekwa kwenye ukoo katika njia ya mitambiko, ngome iliyo kwenye ukoo wako ili msibarikiwe, ili msijenge, ili msifanikiwe. Tunaenda kung'oa siku ya leo. Piga Yesu makofi kama unapokea katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Yeremia 20 mstari wa 11 kwamba lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Na habari njema siku ya leo, Bwana yu pamoja nawe, mfano wa shujaa wa kutisha. Wewe ndio umejiona mdhaifu, umejiona umechoka, naomba uelewe siku ya leo hujachoka. Bwana yu pamoja nawe, mfano wa shujaa wa kutisha. Shujaa wa kutisha. Anasema lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda, watatayarika sana. Na habari njema kwako siku ya leo. Naona mafanikio yanayokuja kwako. Naona mafanikio yanayokuja kwako. Naona mafanikio yanayokuja kwako. Oh, haleluya. Haleluya. Kitabu cha Hosea 11 mstari wa kwanza, 11 mstari wa kwanza Hosea, maandiko yanasema, na upanga utaiangukia miji yake, utaiharibu makomeo yake na kuyala kwa sababu ya mashauri yao wenyewe. Mashauri waliofanya kwenye ukoo na kwenye mila, mitambiko walioifanya, upanga unaenda kuinuliwa leo kwa kuvunja na kuharibu hayo makomeo ambayo kwako amekuwa ni ngumu sana kufungua mlango wa kutokea. Hayo makomeo ambayo kwako amekuwa ni vigumu sana kufungua malango ya mibaraka kwako. Hayo makomeo ambayo yalifunga kuanzia kwa babu mzababu, ambaye alifunga malango usiweze kujenga, usiweze kufanikiwa, usiweze kurithi, usiweze kuona ushindi. Hayo makomeo leo yanaenda kuvunjwa vunjwa. Kama mtu mmoja anapokea, mpigie Yesu makofi na mshangilie Yesu Kristo makofi. Oh, haleluya! Haleluya! Yeremia 23 mstari wa 29 kwamba je, neno langu si kama moto? Mungu anauliza. I feel God's power in me. Nasikia nguvu ya Mungu ndani mwangu. Nasikia uvuvio wa Roho Mtakatifu ndani mwangu. Haya ya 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 ya. Haya ya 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 ya. Nahisi moto, nahisi moto kwenye mwili wangu, nahisi moto kwenye kinywa changu, nahisi moto. Haya ya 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 ya. Anasema yeye ambaye hufanya watumishi wake kwa miali ya moto, kwa miali ya moto. Nahisi moto kwenye maisha yangu siku ya leo, ya kung'oa makomeo yote, ya kung'oa kila aina ya nira, ya kung'oa milango yote ya ukoo iliyokufunga kwenye maisha yako. Oh, hallelujah. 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 Anasema je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Ha. Ha.
Neno la Mungu la ambao ni nyundo, inaenda kupiga na kubomoa mawe vipande vipande. Hayo mawe ya ukoo yaliyokuwa yamefunga kazi ya mikono yako, hayo mawe ya ukoo yaliyofunga ajira yako, hayo mawe ya ukoo yaliyoleta laana kwako, yanaenda kuvunjwa vipande vipande. Oh, hallelujah. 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 Tunaamrishwa tufanye hivi leo kupitia wachawi na waganga tuwateketeze. Tunaambiwa tufanye hivi leo kwa wachawi na uganga na waganga waliokutesa. Kwenye kitabu la Kumbukumbu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 ule mstari wa 5, kwamba lakini watendeni hivi, zivunjeni nguzo zao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao. Simama juu hapo ulipo. Simama juu hapo ulipo, anza kujiandaa. Anza kujiandaa, ndivyo asemavyo Bwana wa majeshi. Anza kujiandaa, anza kujiandaa, anza kujiandaa. Hili swala la kung'oa mizimu na mitambiko inahitaji uamuzi uanze ndani mwako wewe. Uamuzi uanze ndani mwako wewe sasa. Kumbuka, kazi yangu ni kumfungua yule ambaye ameshaweka uamuzi ndani mwake wa kuondoa roho za mitambiko na mizimu na roho za mashetani na uganga uliokufunga wewe. Kumbuka, atakayeteseka ni wewe. Atakayepata shida ni wewe. Inatakiwa wewe uweze kutoka huko siku ya leo. Inatakiwa wewe vifungo vyote viondolewe kwako siku ya leo. Vifungo vyote viondolewe kwako siku ya leo. Tumesoma kwenye Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 15 kwamba lakini watendeni hivi, zivunjeni nguzo zao. Tunataka tuzame tuvunje nguzo. Nguzo za roho za mizimu, nguzo za roho za mitambiko, nguzo za roho za uchawi na uganga kwenye familia.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza njia kwa ajili yako,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Katika masomo yako anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yako. Katika biashara yako anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yako. Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Maana yeye moyo wake u tayari kugusa maisha yako. Maana maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu linatoka kwa ulimi wake Yesu. Haijalishi umepitia mateso ya aina gani, haijalishi una ugonjwa aina gani, lakini yeye hakuna ambalo linaloweza kumshinda. Achilia moyo wako na jiungamanishe na madhabahu hii, maana yeye tayari kukugusa mahitaji yako, maana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yako. Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza njia,
anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua. Nyosha mikono yako juu, maanisha kabisa, mwambie Mungu atengeneze njia. Fumba macho yako, maanisha ndugu yangu.
Anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Nakuinulia mikono yangu juu, mikono yangu, mikono yangu nainua juu.
Inua mikono yako mwabudu Mungu sasa.